Mheshimiwa Abdallah Dadi Chikota, huyu ni makamu mwenyekiti wa kamati ya LAC.
Mheshimiwa Naibu Spika, nikushukuru kwa kunipa nafasi na mimi niungane na wajumbe wenzangu ambao wamekushukuru wewe na Mheshimiwa Spika kwa jinsi ulivyotupa miongozo na usaidizi katika kutekeleza majukumu yetu. Lakini pia niwashukuru wajumbe wa kamati yetu kwa sababu kwa kipindi cha miaka 5 waliniamini kuwa makamu mwenyekiti wa kamati hii na nawashukuru kwa ushirikiano wao. Mheshimiwa Naibu Spika, na mimi kipekee nimpongeze Mheshimiwa CAG, ndugu CAG Charles Kichere kwa kazi nzuri anayoifanya. Ametoa taarifa nzuri ambayo imekuwa ni nyaraka muhimu katika utendaji kazi wa kamati yetu. Hii taarifa ambayo tumewasilisha leo, sehemu kubwa ni mapendekezo au maoni ambayo ameitoa kwenye taarifa yake, lakini sio taarifa yake tu, na utendaji wake wa kazi. Kama walivyosema wajumbe wengi kwamba baada ya kuingia ameleta mabadiliko katika ofisi yake na ametoa ushirikiano mkubwa sana kwa kamati yetu. Kwa hiyo tunampongeza sana ndugu Charles Kichere kwa kazi nzuri na tunaomba ushirikiano huo uendelee na kamati yetu ya LAC na kamati nyingine ya PAC. Tunakushukuru sana. Mheshimiwa Naibu Spika, vile vile nichukue nafasi hii kumpongeza Mheshimiwa Rais kwa sababu hoja hii ambayo tunajadili leo inaihusu mamlaka ya serikali za mitaa, na kwa muundo wa serikali hii Wizara ya Ofisi ya Rais TAMISEMI ipo chini ya mamlaka yake. Kwa hiyo tunampongeza Mheshimiwa Rais kwa miongozo na maelekezo ambaye imewezesha kujengeka kwa nidhamu ya fedha katika mamlaka ya serikali za mitaa. Lakini vile vile tunampongeza ndugu yangu Jafu na timu yake pale TAMISEMI kwa jinsi wanavyosimamia mabadiliko katika mamlaka na serikali za mitaa, na hatimaye tumepata taarifa ambayo haina makandokando mengi. Mheshimiwa Naibu Spika, kabla sijatoa mchango wangu, nitaka nitoe maelezo machache kuhusu hoja ya mjumbe mmoja ambaye alisimama hapa na kusema kwamba kuna upondaji wa reform, local government reform unaofanya serikali ya awamu ya tano. Sasa ningependa, bahati mbaya Mheshimiwa Msigwa hayupo, ningependa tu kumwambia Mheshimiwa Msigwa hebu akae vizuri aisome Local Government Reform Policy Paper ya mwaka 98. Asome ilikuwa na malengo gani na maudhui gani. Maudhui ya dokumenti ile ya Local Government Reform ni kuhakikisha kwamba huduma zinapatikana kwa wananchi, huduma stahiki zinapatikana kwa wananchi na kwa wakati mwafaka. Sasa hiki kinachofanywa na serikali ya awamu ya tano ni utekelezaji wa reform. Tunapoanzisha miradi ya kimkakati katika mamlaka ya serikali za mitaa. Sasa hivi kama manispaa jiji la Dodoma kuna mradi wa soko jipya la kisasa na stendi ya kisasa ambao wataingiza bilioni 16 kwa mwezi. Hayo ni maboresho makubwa, na hiyo itauwezesha jiji la Dodoma kupunguza utegemezi kutoka serikali kuu. Lakini tumejenga vituo vya afya zaidi ya 355. Hayo ni maboresho makubwa. Kuna madarasa na nyumba za walimu tumejenga nyingi. Hayo ni maboresho makubwa na tunatoa huduma kwa wananchi wetu. Kwa hiyo nilimwomba Mheshimiwa Msigwa akasome vizuri ile document, ile policy paper ambayo inaeleza vizuri madhumuni ya Local Government Reform Policy ambayo ilikuwa inaelezea kinagaubaga kwamba maudhui ni nini na lengo kubwa lilikuwa ni nini. Lakini vile vile amesema kwamba kuna mwingilio mkubwa wa wakuu wa mikoa na madc kwenye mamlaka ya serikali za mitaa. Ukisoma Regional Administration Act ya mwaka 97 unapata kabisa majukumu ya wakuu wa mikoa na wakuu wa wilaya kwa mamlaka za serikali za mitaa. Kazi yao ni kutengeneza mazingira wezeshi ili mamlaka za serikali za mitaa ziweze kutekeleza majukumu yake. Hayo maboresho ambayo leo mjumbe alikuwa anajisifia kwamba Iringa manispaa ameyapata, hawezi kuacha shughuli ya RC na DC wa eneo lile kwamba wana mchango katika maboresho hayo. Kwa hiyo lazima tusibeze kazi iliyopo ya madc na RC Na wanakwenda pale kisheria na si vinginevyo. Mheshimiwa Naibu Spika, sasa niende kwenye mchango wangu kwenye hii taarifa yetu ambayo tumewasilisha, na mimi nitachangia machache kwa sababu sehemu kubwa kama tulivyosema ni mimi ni mjumbe wa kamati, mengi tumeyachangia katika level ya kamati. Mheshimiwa Naibu Spika, kama nilivyosema, nidhamu ya fedha katika mamlaka ya serikali za mitaa yameboreka sana. Hata ukiangalia taarifa ya CAG inasema kwamba kwenye halmashauri 185, halmashauri 176 zimepata hati inayoridhisha sawa na asilimia 95. Hii utaona kwamba ni maboresho makubwa na ni tofauti na huko nyuma tulikotoka ambako kulikuwa na halmashauri nyingi ambazo zilikuwa zinapata hati ambazo zenye shaka, lakini mwaka huu hati zenye shaka ni halmashauri 9 tu sawa na asilimia 5. Kwa hiyo kuna nidhamu ya fedha ambayo imejengeka katika mamlaka zetu serikali za mitaa. Lakini pamoja na maboresho haya ambayo yamefanyika, kuna changamoto ambazo zipo na tumezitaja kwenye taarifa yetu. Nirudie kama alivyosema baadhi ya wajumbe kuhusu hili swala la NHIF kutorejesha fedha bilioni 2 kwa mamlaka ya serikali za mitaa. Hapa kuna tafsiri mbili. Kwanza, kuna uzembe wa watumishi wa afya kwenye mamlaka ya serikali za mitaa kutojaza ipasavyo zile fomu. Lakini pili, na NHIF au bima ya afya wajiangalie upya kwamba kwa nini kuna changamoto kama hii katika mamlaka ya serikali za mitaa. Hizi fedha ni nyingi, na bahati mbaya tulipokuwa tunahoji maafisa masuhuli wanasema hata zile fomu ambazo zina makosa madogo ambayo wanaweza yakarekebishwa, bima ya afya inasema ukishaleta fomu kwetu haturejeshi tena kwa ajili ya marekebisho. Kwa hiyo utakuta mamlaka za serikali za mitaa zimekosa fedha hizi bilioni 2 kwa makosa mengine madogo ambayo yangeweza kurekebishwa. Kwa hiyo hapa tunaomba TAMISEMI ifuatilie swala hili hasa kwa watendaji wa afya. Haiji akilini kwa watumishi wa afya wa mamlaka ya serikali za mitaa washindwe kujaza fomu hii ipasavyo wakati wa hospitali nyingi za binafsi wanafanya vizuri. Swala la pili ni ukiukwaji wa taratibu za manunuzi ambao umejionyesha kwenye taarifa hii ya CAG. Kwenye vitengo vya manunuzi katika mamlaka za serikali za mitaa kumeimarika kwa kiasi kikubwa, lakini bado kuna dosari kama ilivyoonyesha CAG kwamba amefanya uchambuzi, ukaguzi wa kina katika mamlaka serikali za mitaa 74 akakuta kuna manunuzi yalifanyika ya bilioni 32.4 bila kushindanisha katika ufanyaji wa manunuzi hayo. Yaani ni manunuzi ambayo yamefanyika tu, afisa masuhuli ameenda kwa mzabuni akasema tufanye kazi fulani bila kuwa na ushindani kama inavyosema sheria ya manunuzi. Na kwa maelezo ya CAG kwamba kosa hili lingeweza kurekebishwa endapo afisa masuhuli kitengo cha manunuzi wangeshindanisha manunuzi haya, na hivyo hoja kama hizi zisingeweza kutokea. Lakini vile vile akafanya ufuatiliaji wa kina kwenye mamlaka za serikali za mitaa 47 akakuta kwamba kuna manunuzi ambayo yalifanywa bila kutumia tender board. Afisa manunuzi amenunua moja kwa moja bila kutumia tender board ya mamlaka ya serikali za mitaa, na hii zimechukua fedha kama bilioni 9.2. Hapa afisa manunuzi, afisa masuhuli angeweza kuzuia hoja hizi kwa kutumia tender board ambayo ipo kwa sheria katika mamlaka ya serikali za mitaa. Kwa hiyo naiomba ofisi ya Rais TAMISEMI kufuatilia udhaifu kama huu kwa halmashauri husika, na bahati njema ofisi na taarifa ya CAG iko wazi kabisa, imezitaja hizo halmashauri. Kwa nini wakurugenzi hawa, maafisa masuhuli hawa waliamua kufanya hivi? Kwa sababu anaturudisha nyuma. Hoja kama hizi hazikuwa na sababu ya kuwepo kwenye taarifa ya CAG. Mheshimiwa Naibu Spika, hoja nyingine ni kwenye mikataba. Bado kuna halmashauri chache zinaonyesha dosari katika usimamizi wa mikataba. Kwa mfano, Kuna mikataba ya bilioni 9.5 wamepewa kandarasi ambao hawastahili, na ni kosa ambalo lingeweza kuzuiliwa na maafisa masuhuli kama wangekuwa makini wakati wa kutoa mikataba hii. Mheshimiwa Naibu Spika, sehemu nyingine ambayo kuna changamoto katika mamlaka ya serikali za mitaa ni katika kitengo cha ukaguzi wa ndani na kamati za ukaguzi za halmashauri. Mheshimiwa Naibu Spika, kuna nyaraka mbili muhimu sana kwenye mamlaka ya serikali za mitaa. Kuna Local Authority Financial Memorandum na ile Local Authority Accounting Manual. Zote zinasisitiza umuhimu wa afisa masuhuli kuandaa internal control system. Wakurugenzi wa halmashauri hizi wangekuwa wanaandaa utaratibu wa kuweka internal control na kuimarisha vitengo vya ukaguzi wa ndani, hoja zingine zingeweza kumalizwa kabla CAG hajafika. Naibu Spika, naomba ofisi ya Rais TAMISEMI iboreshe vitengo vya ukaguzi wa ndani, itoe vitendea kazi, iongeze idadi ya watumishi, kwa sababu kinatakiwa kwa ikama ya mamlaka ya serikali za mitaa wawe wakaguzi wasiopungua 4 au 5. Basi kuwe na ajira makusudio ili kuhakikisha kwamba kitengo hiki kinakuwa na watumishi wa kutosha. Lakini utaona hoja zingine kwamba zile za kihandisi ni kwa sababu ya uhaba wa wahandisi katika mamlaka ya serikali za mitaa. Kuwe na ajira ya makusudi kwa wahandisi wa ujenzi ili kuziba mapengo ya wale wahandisi ambao wamehamishwa kwenda TARURA baada ya kuanzisha chombo chetu cha TARURA. Mheshimiwa Naibu Spika, nimalizie kwa kuwashukuru wananchi, kwa kuwashukuru vile vile wakuu wa mikoa jinsi wanavyosaidia katika kuboresha utendaji wa haya mamlaka, hizi mamlaka za serikali za mitaa, kwa sababu wanasimamia kila inapowasilishwa taarifa CAG katika mamlaka ya serikali za mitaa, wao wanachia vile vikao, na katika kusimamia vile vikao wanahakikisha kabisa marasi na wakurugenzi wanakuwa na time frame ya kuhakikisha kwamba hoja za ukaguzi wanazijibu kwa uhakika. Kwa hiyo niwapongeze wakuu wa mikoa kwa jinsi wanavyohakikisha kwamba hoja za ukaguzi zinapungua katika mamlaka ya serikali za mitaa. Mheshimiwa Naibu Spika, nimalizie kwa kuwashukuru wananchi wa Nanyamba kwa jinsi walivyonipa ushirikiano, na hata sasa hivi ushirikiano ni mkubwa kwa sababu watu wanaozunguka zunguka ni wachache kama hawapo vile. Kwa hiyo hii ni ishara tosha kwamba wana matumaini na mimi, na mimi nina afya tele, nina nguvu tele na nipo imara kuwawakilisha tena kuanzia Novemba mwaka 2020. Mheshimiwa Naibu Spika, naunga mkono hoja.